Kuna watu watatu ambao tunawaamini ingawa hatuwaoni. Kuna watu watatu ambao tunawaamini katika maisha yetu lakini hatuwaoni. Mtu wa kwanza ni dereva wa treni. Mtu wa pili ni rubani. Lakini mtu wa tatu ni nahodha wa meli au kivuko. Kwa nini nasema tunawaamini? Tunawaamini kwa sababu unapoanza safari ni nadra sana kumuona rubani wa ndege. Unapoanza safari ni nadra sana kumuona nahodha wa meli au kivuko. Wewe unapanda tu, alafu baada ya muda unaona kivuko kinaanza. Lakini unaamini kwamba dereva yumo, unaamini rubani yupo, unaamini dereva wa treni yupo na safari inaendelea, ingawa humuoni kabisa, lakini unaamini kwamba atakufikisha salama. Sasa nina ushauri kwako, ninalo jambo la kukushirikisha. Mwamini Yesu Kristo, ingawa humuoni, lakini mwamini, atakufikisha kwenye safari yako, itafika salama. Katika Biblia Yohana sura ya 3 mstari wa 36, Biblia inasema amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa na ghadhabu ya Mungu inamkalia. Fanya uamuzi leo wa kumwamini Yesu ingawa humuoni, na wewe utakuwa salama maisha yako ya sasa na hata yale ya umilele. Fanya maamuzi kuanzia sasa, wakati ni sasa, usingoje kesho, maana kesho siyo ya kwako, leo ndiyo ya kwako. Amen.